Alipotazama nyuma, jinyama hilo lilikuwa linamjia kwa kasi zaidi. Sasa lilikuwa likitoa mlio mkubwa mno. Tambua dondoo hili, alama 4. Tambua mbinu ya uandishi katika dondoo hili, alama 2. Tatu, fafanua umuhimu wa mbinu uliotambua. Dondoo hili, haya ni maneno ya mwandishi akielezea ndoto ya Mangwasha alipokuwa amelala baada ya mzee Sagilu kumkabili kule nyumbani kwake kwa fujo. Kwa ni wakati wa usiku ambapo matuo kuliweza kuungua. Tambua mbinu ya uandishi katika dondoo hili. Mbinu ya uandishi ni ndoto, pia huitwa njonzi kwa sababu haya ni maono ambayo mtu huona akiwa kwenye usingizi na hutumiwa na mwandishi kwa kusudi la kupasha ujumbe. Alafu tatu, fafanua umuhimu wa mbinu uliotambua. Hii ni mbinu ambapo mhusika huona mambo kwenye usingizi, huwa na umuhimu kimaudhui au kifani, na pia ndoto inaweza maanisha matamanio ya mtu. Na ijulikane kwamba katika riwaya au kazi yote ya fasihi, ndoto yaweza kuwa ndoto halisi au ndoto ya kijazanda, na hapa tunaona ni ya kijazanda. Sasa inafumba ujumbe uliopo. Ndoto ya Mangwasha mwanzo inadokeza samahani, mbinu za kimtindo kama jazanda. Tunaona lile jinyama jeusi lina nywele ndefu hadi usoni. Vile vile Sagilu ana sharafa la ndevu na hivyo anamhangaisha Mangwasha kwa kumtaka kimapenzi, na pia anajitahidi kumshawishi Mrima zaidi, ile ni kwa ajili ya kufanya kisasi. Pia kuna sauti kama kiradi, yaani kile kicheko chake Sagilu alichokuwa akicheka kila wakati, kisha hata anasema kwamba kicheko ni tabasamu lililopasuka. Pia tunaona moto ukiashiria shida anazopitia Mangwasha kama vile mmewe kushawishika na pesa. Pia pale ambapo tunaona miale ya moto hiyo ni kama vile Sagilu kufuatilia maisha ya Mrima. Je, na amepata kazi nini? Alafu pia kuna cheche za moto ambazo zinatumiwa kusimamia cheche za matusi ambazo mzee Sagilu alikuwa nazo. Kwa mfano mtaibika siku ya uchaguzi. Pia kuna chinga la moto kwa maana ya vile vitu ambavyo okay, tunajua kwamba dawa ya moto ni moto, na hivyo pia Mangwasha anatumia moto ule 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 kumwangamiza yule jinamizi lake. Kuna kurudishwa hela zake. Pia tunaona jinga ambalo anatumia ni kuwa kimya. Anapokabiliwa na Sagilu yeye huwa amenyamaza na kumtazama tu hadi Sagilu anamalizia kumwacha. Pia kuna jinyama kugaragara kwa uchungu na kutoa mlio unaotetemesha ardhi. Hapa tunaona ni pale ambapo Sagilu anashindwa kwa mchujo na kuishia kuwa mwehu. Pia kuna kule kukimbia kuna tumika kufumba ujumbe kwamba kuna juhudi za kujikomboa. Alafu kuna ishara, pesa na sarafu zinaashiria hongo ambayo Sagilu alikuwa anatumia kuwashawishi mahasimu wake. Pia kuna kujikwaa kwa jinamizi, huku kunatumika kuashiria kupoteza umaarufu Wake Sagilu na kusalia benki tu ya waliokuwa na hitaji la pesa. Na pia baadhi ya mambo ambayo anapata vizingiti. Mfano anapata kwamba anapotaka usuhuba na Mangwasha, Mangwasha anakataa na badala yake kukubali posa ya Mrima. Pia imetumiwa kuonyesha nahau, kwa mfano tia kichefuchefu, kufanya mtu atake kutapika. Pia kuna tashihisi, naona pesa zimeweza kupewa uhai. Hata pia ni chuku, eh? Mtu unaweza ona pesa na akaziacha tu, eh? Pia kuna kiangaza mbele. Mkasa huu wa moto ulioteketeza Matango, kushindwa na pia kushindwa kwa Sagilu katika kutafuta uongozi wa eneo bunge la Matango, na mwisho anamalizia kwa mwehu. Kisha kuna kisengere nyuma. Bahasha aliyoitia Sagilu mezani ilipotupwa na Mangwasha, noti mpya za shilingi 1,000 zinatoka zikipeperushwa. Na hili linajitokeza pia pale ambapo tunaambiwa kwenye ndoto ya Mangwasha kulikuwa na noti mpya za shilingi 1,000 zinazomiminika. Hiyo inaturegesha nyuma. Pia kuna utohozi, neno noti limetokana na neno la Kiingereza notes. Pia kuna istiara, kuna kukimbia, juhudi za kujiokoa na jamii yake. Mangwasha anajitia mhanga kuokoa mmewe kutoka ulevini. Na kule kujikwaa na kuanguka kunaonyesha vizingiti na madhila au maafa ambayo mtu anapitia katika shughuli za maisha ya hapa na pale ya kawaida tu kama vile utamaduni. Pia kuna kweli kinzani, moto unawaka bila moshi. Inakuwaje hivyo? Kisha kuna swali balaa, kuna moto unawaka bila moshi? Yaani swali lisilohitaji jibu na limetumiwa kuleta tashtiti, yaani kusisitiza. Pia ndoto ile imetumiwa kujenga ploti kupitia sadfa. Kwa mfano inasadifu kwamba Mangwasha anaota ndoto iliyo na moto na pia inatokea kwamba muda huo huo kule Matango kuna chomeka. Pia imetumiwa kuendeleza maudhui ainati, kwa mfano ufisadi, kuna matumizi ya pesa ili kushawishi, kuna ukombozi kule kukimbia. Pia kuna ukosefu wa usalama, kuhisi maisha yake yamo hatarini, na kweli anapoamka anaona hakuna usalama kule, na hivyo inabidi awaamshe wanawe. Pia kuna malezi, anawaamsha wanawe ili waweze kutoroka. Pia kuna utamaushi, hakujua akimbilie wapi. Hivyo alikuwa amekata tamaa. Kisha kuna kuonyesha wasifu wa wahusika. Kwa mfano tunamuona Mangwasha akiwa mwenye maadili mema. Kumbuka kwamba alikuwa amefunzwa kujihadhari na vitu vya kupewa wala kutumia uke wake na kadhalika. Na tunaona akifanya hivyo. Anapoona pesa hana ile haja ya kuziokota. Pia na ile jinyama ambalo linaashiria Sagilu naliona likiwa na sifa ya ukatili. Kwa mfano linatisha, linacheka, unaona likiwa na pia dhihaka. Na kadhalika. Hadi wakati mwingine, imekuwa ni nahodha wako Bi Kerubo. Unaweza kucomment kwenye comment section kitu ambacho uliweza kuona haswa kuhusu ndoto, umuhimu wa ile ndoto. Pia usisahau ku like, kusubscribe na kushare ili wengi waweze kupata Utamu huo niliokuandalia.